Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tumetamaushwa na kauli za majaji kwamba tuliwasikia ndugu zetu wa IEBC wakisema kwamba wao hawana nguvu za kumrecall mbunge, kumaanisha hakuna kipenge hiki cha kurecall. Na tumeona kwamba harakati nyingi zimefanyika kwa raia kuwaondosha wale wabunge ambao hawafanyii kazi, signature nini wamefanya. Sasa IEBC nao kama ambaye wanawakinga wawakilishi. Pili, mahakama jana yatuambia kwamba Kithure Kindiki yuko kisheria. Tunavyoelewa sheria ni kwamba rais hupigiwa kura na makamu wa rais wake. Sasa Kindiki alimpigia kura ni nani? Sasa hapa ndo penye mjadala. Kama katiba haimruhusu rais, katika ballot paper tuliona Ruto na Gachagua. Sasa tuambiwa Kindiki yuko kisheria, kumaanisha hata rais aweza kusimama urais bila deputy wake, akipita atachagua anayetaka. Sasa hapa ndo penye matatizo. Mahakama lazima ije na ukweli kwa raia. Basi haina haja tupige kura sisi, kama masala ni haya, haina haja tupige kura. Pili, ndugu zangu, ni mimi nampongeza Waziri Dan Manyala kwa kazi aliyofanya jana Likoni, kubwa sana mno, kwa sababu zingechomeka nyumba takriban 4. Hebu angalieni kwanza hapa.
Angalia kwamba nimeacha oda na hapa ndio nalipigwa sana, unaona?
Kwa hiyo nyumba zilichomeka ni 2 ndani ya Likoni, lakini hawakupata chochote kati wenye nyumba, lakini zingeshika nyumba nyingi sana. Lakini Waziri Dan Manyala amefanya kazi kubwa jana usiku ndani ya Likoni, tunampongeza kazi aliyofanya, lakini lazima awajibike. Magari Likoni ya maji lazima yawe na maji. Lau kama angekuwa si kelele za raia. Na twampongeza ward administrator wa Likoni ndugu yetu Josephat kwamba kazi pia aliyofanya ni kubwa. Niliwahi kumpigia simu, lakini pongezi nyingi zinakuja kwa Waziri Dan Manyala. Hakulala jana, isipokuwa alishughulika na raia pamoja mpaka wakaudhibiti moto ule. Kitu chengine tunashangazwa sisi na serikali ikituambia hapa Mombasa Kizingo wameokoa ardhi ya railway. Kweli ardhi ya railway mumeokoa, lakini kwa nini ardhi ya railway station mpaka leo kuna mabwenyenye wanamiliki wameweka magari pale? Ardhi ile nani analipa? Kwa nini asitulipe sisi pesa sisi raia? Kama ile mumeichukua ya railway station, kwa nini msichukue? Na wako watu wengi wanamiliki ardhi za railway, kwa nini zisichukuliwe? Mpaka pale railway station nyumba za railway zimefanywa mashowroom. Sasa serikali sisi mwatuchanganya sisi raia. Kama mtu huna godfather ndio unapokonywa ardhi, lakini ukiwa na godfather haiendi. Tunaona biashara za magari pale railway station ni za kina nani? Sasa nyinyi mwatuchanganya. Hawa ukienda utaambiwa wana leads. Leads na ardhi ni ya umma, basi patieni umma wajenge. Haiendi namna hiyo boss. Sisi hatujaridhika na uamuzi huo wa kupokonywa ardhi sijui ya Kizingo, ardhi za railway station. Hizi ndizo tunazozitaka. Mimi nikana nikijenga pale mtanizuia kujenga nyumba railway. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba mimi nampongeza ndugu yangu tena, nampongeza tena sana ndugu yangu Hamisi Mwaguya, kwa sababu leo vijana wengi tuliwaona wakitoka kwa masomo wanatuambia afadhali alipokuwa kwa Hamisi Mwaguya. Sasa kuna mapungufu mengi sana katika KMA, lakini ndio nikawaambia watu watalia sana. Yule ambaye alikuwa na tajriba ya hii kazi alikuwa anapigwa vita mno na waziri wa Blue Economy, kwamba akideliver yeye ataonekana sio yeye, lakini Hamisi Mwaguya angefanya kazi inayoonekana, sifa zote zingekwenda kwa waziri. Zingekwenda kwa waziri Ali Hassan Joho. Lakini leo hataki mtu wa kudeliver kama vile alivyotufanya sisi kuwa governor miaka 10 hamna lolote. Sasa ndio matatizo Ali Hassan Joho. Lakini ndugu yetu Hamisi Mwaguya Pongezi, mpaka leo umeacha legacy katika KMA. Kitu chengine ndugu zangu, ni kitu kinachonistajabisha mimi ni hizi empowerment. Empowerment hizi ambazo zafanywa na serikali, hizi fedha hazikuidhinishwa na bunge. Sasa hizi pesa ni zao za mfukoni, corruption ni vipi? Kwa sababu kama kwa ni hizi ni zimepitishwa na bunge ama wanataka kuempower, wangalifufua viwanda. Viwanda vingelizalisha wa Kenya wakapata ajira. Lakini hii leo wanazunguka kina mama akija wakitaka kugawanya shilingi 64, 65, shilingi 1000. Sasa haiwasaidii. Hii haiwasaidii. Kwa hivyo tunawaambia ndugu zanguni, hii lazima serikali tuambie hizi fedha zatoka wapi. Kwa sababu kuna fedha ambazo zimepotea katika NTSA, hii ambao watu wanalipia e-Citizen. Pesa hizi mpaka leo serikali haijatuambia zimepotelea wapi. Na mimi nampongeza mama yetu Samia yale aliyoyafanya, nampongeza kwa sababu leo Mkenya ameachia kazi nyingi zinafanywa na foreigner ndani ya Mombasa KPA. Na Captain Ruto haya masala anayajua. Leo Mganda yuaje wakilia magari hapa, abeba magari hapa, apeleka mpaka Uganda. Mkenya afanye kazi gani? Kwa nini asingojee boda? Mkenya afanye anapata riski, lakini leo haya yote yamekufa. Kwa sababu ya nini? Walioko kwenye madaraka wanataka kula. Hii ni ubunifu wa ajira, ndugu yangu rais. Kitu chengine cha mwisho ndugu zangu ni kwamba watu tumeona timu ya Mombasa ambayo ilienda kule bara kucheza mpira imecheza na imetolewa, haikufunga hata goli moja. Huu ujumbe ufikie ndugu yangu waziri, ndugu yetu aliyekuwa kwa gavana wa Kwale Bwana Mvurya. Leo talanta zinakufa ndani ya pwani. Hata hapa alikoko mpwani akaenda kucheza bara, sisi ni kufunga magoli tu. Leo Mombasa Municipal Stadium imekufa. Ndugu yetu Mvurya, hujui kama leo mwatangaza Nairobi, Mombasa ni city ya pili haina hata kiwanja kimoja. Uone aibu wewe Mvurya? Hii ni aibu Mvurya kwako wewe. Umepatiwa hii, wajipaka matope wala huonekani wewe wafanya kazi gani. Leo ni aibu kama Mombasa yaenda bara yafungwa. Mvurya, Mombasa hakuna stadium, Pwani hakuna stadium yote, nyinyi mwatangaza Nairobi. Mvurya wewe vipi boss? Kwa hiyo tunakwambia ndugu yetu Mvurya, hakuna kazi unaoifanya. Hakuna kazi unaoifanya Mvurya. Kwa sababu leo kama timu loko zikishinda kule Hamisi nini, timu za hapa Mombasa Costa zaenda za shinda. Leo zafungwa mpaka zatoka. Kwa sababu nini? Hamna viwanja. Kitu cha mwisho tunawaambia wakazi wa Mvita kwamba mimi jana nilikuwako naenda kuswali Juma, nikakutana na ndugu yangu Bashatir. Akaniona, mimi nilikuwa simjui, namjua namuona kwa TikTok. Yeye kumbe yuanijua, akanisalimia. Lakini na pongezi ndugu yangu Bashatir vile unavyotembea Mombasa hii, lakini sisi tunakwambia una kazi kubwa sana katika, si kazi ndogo ndugu yangu Bashatir ambayo uko nayo ndani ya Kisauni. Kisauni kuna magwiji. Kwa hiyo lazima umwambie ndugu yetu Mureno kwamba siasa si mchezo. Ndugu yangu Mureno, siasa si mchezo. Mwambie Bashatir siasa si mchezo. Lazima awe amejipanga, kama hatajipanga atapangwa. Nikimalizia ndugu zangu ni kwamba ndugu zangu wa Nyali, msimamo ni ule ule kwa ndugu yetu. Hawa wote wanaopigania Nyali ni wale wale wakuja kuwafilisi, lakini mtu ambaye atakayewatetea kikweli kweli ni ndugu yangu Abdulswamad Ali. Huyu ndiye mbunge mtarajiwa wa Nyali, lakini hao wote hawa hamna kitu, ni wale wale wakipata wanawageuka. Kwa hiyo ndugu zangu wa Nyali, angalieni kiongozi ambaye atawajali. Shukran sana.